Kutekelezwa kwa sheria za usalama barabarani almaarufu sheria za Michuki kumepokelewa kwa hisia mseto. Je, sheria hizi zina sheheni vipengele vipi? Na je, mbona kufuata sheria hizi kumekuwa kugumu miongoni mwa wahudumu wa matatu? Endapo sheria hizi zitakiukwa, ni nini kitampata mvunja sheria? Mwanahabari wetu Anne Macharia amevalia njuga taarifa hii.
Baada ya maafisa wa usalama kuanza kutekeleza sheria kali za barabarani maarufu kama Michuki Rules ambazo zinalenga kupunguza ajali za barabarani nchini, baadhi ya Wakenya wamepinga kutekeleza kwa sheria hizo, wakisema kuwa hazitaleta na tija yeyote iwapo mikakati mwafaka haitafuatwa. Wengi wa Wakenya walisema kuwa watafuata sheria hizo, wakisema kuwa zitasaidia kupunguza ajali barabarani.
So mimi ningeuliza wananchi, hata kama tunalipa bei kali, hata kama tunatembea mguu, tuvumilie ndio ile sheria irudi, tuache kupoteza watu wetu. Sacco yenyewe, sacco ndio ingesaidia serikali kurekebisha matatu. Juu unakuta sacco, kuna sacco naonaga nyingi, unakuta hizo sacco siko na mtu wa kuangalia watu wa hiyo sacco usafi, mambo kama hiyo. Lakini saa hii kusema ukweli, kuna sacco unaingia hapa Nairobi, hata unasikia kama utashuka, makanga ananuka, dereva hata aogi ananuka.
Na hiyo ni ujinga. Kama sheria zilikuwako na Michuki aliacha, nani alikuja akazitoa? Ndio Matiang'i anakuja saa hizi kuziweka. Kama si mzao wa Kenya wanakuanga nayo.
Ningeona tu watu wafuatilie vitu kama mshipi, lakini sio vitu vingi wanafuatilia juu kila mtu huwa anatafuta na mtu yote atosheleshi mkono.
Sioni kama hizi sheria ni sawa kwa wakati huu, kwa sababu all along swali ambayo naweza uliza serikali, walikuwa wapi wakati hizi sheria zilikuwa implemented pale mwanzo?
Sheria hizo zinapendekeza magari ya usafiri wa umma sharti ziwe na vidhibiti mwendo vinavyofanya kazi, mikanda ya usalama na mistari rangi ya njano ili kufanya magari hayo kutambulika kwa urahisi na pia kuonyesha masafa ya safari. Wizara ya Usalama ya Ndani na Uchukuzi zimejifunga kibwebwe kuhakikisha sheria hizi zinafuata. Aidha, zipo hatua ambazo zitachukuliwa endapo wahudumu watavunja sheria hizi. Kukosa mikanda ya usalama utalipa faini ya shilingi 10,000, kukiuka sheria za barabara faini ya shilingi 3,000, kukatiza magari mengine utalipa shilingi 10,000, kutumia simu barabarani shilingi 2,000, kukataa kuonyesha leseni kwa afisa wa polisi utalipa shilingi 2,000, kumpuuza afisa wa trafiki utalipa shilingi 5,000, kutojifunga mkanda wa usalama shilingi 500 na kuendesha gari bila leseni utalipa 7,000. Aidha, madereva na makanga wanatakiwa kuvaa sare wanapokuwa barabarani. Anne Macharia, KUTV.